Lakini mbona tuko mahali tulipo? Kwa nini? Kwa nini upo mahali ulipo? Kwa nini hausogei mbele? Kuna madhabahu ambayo inakushikilia, inasema mimi niko na wewe. Umeokoka kweli, we ni mtumishi sawa, unafungua watu ndio, una jina kubwa kweli, lakini imekushikilia mahali. Jambo hili lina msingi sana. Tunapokuwa tumeokolewa na tumeingia kwenye utumishi sehemu sehemu, lazima tuvunje madhabahu ambazo zinatushikilia. Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya kila siku, hakuna mtu anapenda vita kila siku. Ingekuwa ni ajabu mpaka leo unasikia Tanzania inapigana na Idi Amin Dada, watu wangetushangaa, hii vita mbona ya siku nyingi sana. Lakini katika vita ya kiroho, vita ambayo inaweza ikafichawa mahali usione, ni vita ya kimadhabahu. Kuna madhabahu imekushikilia mahali, lakini leo itakuachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika maisha unaweza ukapambana, ukawahi ibada zote, ukaja kwenye kazi katikati ya wiki, wewe upo, hukosi. Asubuhi morning glory wewe upo, ikianza Sunday school upo, ibada ya sifa upo, ibada ya neno upo. Sasa mimi kweli leo nimeshiba, lakini kuna mahali umeshikiliwa. Shetani hapigani na bidii yako. Kweli una bidii, kweli unakuja kwenye ibada katika ya wiki, kweli unatoa sana, lakini kuna mahali shetani amekushikilia. Shetani hapigani na bidii yako, anapigana na matokeo yako. Kitabu cha Isaya